Msimamizi.
Yeah, ndiyo. Msimamizi mwema amsimamishe msimamizi mwenzake.
Ah, sentensi hii maana nini?
Okay, sentensi hii maana yake msimamizi mwema is a good supervisor.
Okay.
Amsimamishe msimamizi mwenzake. Amsimamishe means he should stop msimamizi mwenzake. His colleague supervisor.
Oh, sawa.
Yeah, unahitaji kusema kwa haraka. Msimamizi mwema.
Msimamishe msimamizi mwenzake. Ah, ni wataza ndimi.
Yeah, kaka Yasini, unaweza kujaribu kwa haraka? Jaribu sentensi hii.
Oh, okay, ndio. Okay. Misimamamizi mawema amesimamishi misimamizi mawenge mawenzake.
Mwenzake. Ah, sawa sawa.
Mwenzake. Mwenzake.
Mwenzake. Ah, vizuri sana. Basi tutaangalia tena nambari ya tano, nitaeleza hapa.
Sawa.
Papa. Papa is a pope. Sawa?
Huh?
Pop.
Ndio.
Papa.
Papa, papa.
Yeah, Papa is a pop. Pop.
Papa ni nini? Papa?
Pop. Pop.
Oh.
Unajua Pope Francis?
Oh, pop, oh, ndio.
Ndio.
Papa ni shark, ni roof pia. Ndio.
Yeah, pa is a roof.
Oh, pa is a roof, papa. Okay. Papa pale palipo pa pana paka.
Yes. Ndiyo. Papa, pale palipo paa pana paka. Yeah, pop. There where there is a roof, there is a cat. Aya, jaribu sasa kwa haraka kaka Kori.
Ndio, papa pale palipo pa pana paka.
Ndiyo, vizuri sana, vizuri sana. Kaka Yasin, jaribu tafadhali.
Papa pale palipo pa pana paka.
Vizuri sana, vizuri sana. Shirika la reli la Rwanda. This means the Rwanda Railway Company Organization.
Ah, sawa.
Jaribu
Ndio. Shirika la reli la Rwanda.
tena.
Shirika la reli la Rwanda.
Sema vizuri, shirika la reli la Rwanda. Sawa. Okay, kaka Yasin.
Shirika la reli la Rwanda.
Tena haraka haraka.
Shirika la reli la Rwanda.
Vizuri, umejaribu. Okay, nambari ya saba ni Mama Haji. Mbona Haji haji shuleni? Mama Haji means the mother of Haj. Haj, the person, the child is called Haj. So mbona Haji, why Haji haji shuleni? Why Haji doesn't come to school?
Mama Haji, mbona Haji haji shuleni? Mama Haji haji shuleni.
Ah, ndiyo, ndiyo. Sema kwa haraka.
Mama Haji, mbona Haji haji shuleni?
Vizuri. Kaka Yasin, jaribu tafadhali.
Okay. Mama Haji, mbona Haji haji shuleni?
Vizuri. Mara ya pili, mara ya pili.
Mama Haji, mbona Haji haji shuleni?
Sawa sawa. Mama Haji, mbona Haji haji shuleni? Sawa sawa.
Lakini ajibu ni moja.
Ndiyo, ndiyo.
Moja ni ajibu.
Okay, hebu jaribu ya kwanza tena. Jaribu ya kwanza, jaribu moja, shangazi.
Shangazi, shani, shangila, shangwe shuleni.
Aha, shangila, sawa sawa. Shangazi shani, shangilia shangwe shuleni. Kaka Kori?
Huyu ni ajibu.
Ndio, shangazi shani shangilia shangwe shuleni.
Ajibu.
Aha, vizuri. Unahitaji kusema mara tatu tatu. Sema tena.
Nambari moja.
Ya moja, ndiyo.
Okay, pole.
Shangazi Shani shangilia shangwe shuleni.
Vizuri sana. Mara ya mwisho, Shangazi Shani.
Shangazi Shani shangilia shangwe shuleni.
Vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa, nambari ya pili hapa, kaka Yasin, nambari ya pili.
Furaha ya fundi fimbo ni fimbo fupi.
Tena.
Furaha ya fundi fimbo ni fimbo. Furaha ya fundi fimbo ni fimbo fupi.
Furaha ya fundi fimbo ni fumbo fupi.
Furaha ya fundi fimbo ni fimbo fupi. Ni fimbo fupi.
Yeah, safi safi. Okay, kaka Kori, nambari ya tatu, jumba la jioni.
Jumba la jioni la juma la jana limejengwa juzi.
Tena tena.
Jumba la jioni la juma la jana limejengwa juzi.
Aha, vizuri. Nambari ya nne, kaka Yasin. Kaka Yasin, nambari ya nne.
Misimamizi mawema amesimamishe misimamizi mwenzake.
Mara ya pili, mara ya pili.
Msimamizi mawema amesimamisha msimamizi mwenzake.
Sawa, mara ya tatu, mwisho, msimamizi.
Msimamizi mawema amesimamisha msimamizi mwenzake.
Yeah, vizuri sana, sawa sawa. Okay, just explanation here. Number one, Shangazi Shani, Shan's aunt, shangilia, cheer happiness at school. Furaha ya fundi fimbo, the happiness of this fundi fimbo is a person who work with this kind of club. Ni fimbo fupi, is a short club. Jumba la jioni la juma la jana limejengwa juzi. The evening building of last week has been constructed the other day. Msimamizi mwema amsimamishe msimamizi mwenzake. Msimamizi mwema, a good supervisor, should stop his colleague supervisor. Papa, pale palipo paa pana paka. Yeah, pop. There where there is a pa is a roof or a deer, pana paka, there is a cat. Shirika la reli la Rwanda, the railway, Rwanda Railway Company or organization. Mama Haji, mbona Haji haji shuleni? Haji's mother, why Haji doesn't come to school? Sawa sawa. So we call this vitanzandimi. Next, you'll share with us your tongue twisters or vitanzandimi in your own language pengine or any other language that you know. Ni gani kaka Kori? Tuambie tafadhali moja.
Let's see. Najua kuna maneno hapa ni supercalifragilisticexpialidocious.
Hebu sema tena, sema tena.
Supercalifragilisticexpialidocious.
Jamani, inamaanisha nini? Inamaanisha nini?
It's just supercalifragilisticexpialidocious. Maana it's like something very extreme or very extravagant.
Sawa sawa, hiyo ni kali sana. Okay, kaka Yasin, jaribu moja tafadhali.
Mwalimu, what should I try?
Vitanzandimi, one tongue twister in your language or any other language that you know. Maybe you tell one from Somali language.
So a word from Somali is like, and let me see, like hadal waa mergi. It's called hadal waa mergi in Somali. So it literally means in English, language is a subject for interpretation.
Aha. Okay, say it again. Say it again. Sema tena, sema tena tafadhali.
Hadal waa mergi.
Hadhar Megri.
Hadal ndio.
Ah.
Yes. So it seems yes.
Maana nini?
So it's language words are always subject to interpretation. So it means in Somali, if you say a word, you might mean one thing,
Ah,
Aha.
but others, the way you convey, others may understand differently.
Ah, sawa.
Ah, sawa sawa, ninafahamu. Basi asante sana, asante sana. Okay, sasa kazi ya ziada nitawapatia hapa. Mtaandika vitanzandimi viwili, two each.
Swali moja, mwalimu,
Ndio, ndio.
mwalimu,
Ah, mwalimu unasema supercalifragilisticexpialidocious.
Ah, nitajaribu. Ah, supercalifragilisticexpialidocious. Ni ngumu kidogo, ni ngumu sana.
mwalimu.
Supercalifragilisticexpialidocious. Ah, hapana, ni ngumu, ni ngumu.
Expialidocious, ndio.
Yeah, ndiyo kaka Yasin, nasemaje?
Okay. Kuna sehemu ngumu zaidi ya lugha iliyobaki.
Ah, hapana, hapana.
Is that Bwana?
Unamaanisha nini? Sehemu ngumu zaidi ya lugha?
Ndio.
Ah, nadhani ni kuchambua fasihi, lakini fasihi ni rahisi. Ah, literature, lakini ni rahisi kidogo. Ikiwa tunaongea Kiswahili vizuri, basi sisi tutaweza kufahamu vitabu kama Ndoto ya Amerika, Utengano. Yeah. Sawa sawa, basi asante sana kaka Yasin na kaka Kori. Mtaandika vitanzandimi viwili tu kwa lugha ya Kiswahili na kama kazi ya ziada tafuta pengine kwenye mtandao au sehemu yoyote vitanzandimi viwili katika Kiswahili alafu mtanitumia, sawa?
Sawa, asante.
As,
Je, unaweza tuma tafadhali darasa hii?
darasa hili nilikutumia jana, lakini nadhani wewe hukuona. Nilikutumia jana, nitatuma tena leo, nitatuma kwenye kundi, sawa?
Sawa.
Aya, asante sana, nitatuma kwenye kundi. Aya, asanteni sana, kwa heri, tutaonana kesho.
Asanteni, kwaherini.
Kwa heri.